Kwenye maombi, hauna ndugu, hauna wazazi, hauna mke, hauna watoto. Ukikaa kwenye maombi ni wewe na Mungu. Watu hawa, when you are praying, anyone anaweza kuinterfere fire, yani yoyote anaweza kuzuia chochote cha kwangu moto juu. Umeelewa hiyo?
Amen.
Unasema unajua bosi, nikimpiga fire hapa kazini nitaishi vipi? God knows. Nguvu unayotumia ni ya Mungu, moto ni wa Mungu. Kwa Mungu yuko very smart kukusaidia. Unaelewa ninachosema?
Amen.
Kwa nini nasema hiki hapa? Kwa sababu moja, natoa tena ushuhuda. Kuna mtu mmoja aliolewa, sawa, akawa analala ndani na mume wake, akaanza kuomba. Alipoenda kuomba, mume wake pale pale akachange, kumbe mume wake ndio mchawi. Kwa nini nasema hivyo? Unatakiwa uwe aggressive, usio na huruma kwenye Mungu. Unapiga maombi kwanza, mambo yako yanaenda sawa, kishaenda sawa, huku kitu kiharibika na unakuja kutengeneza. Ninajua miaka ya kuishi duniani si mingi kwa mwanadamu, ni miaka 80. Kwa sina muda wa kupoteza, muda wangu ni mchache. Umri nilionao na miaka ukitoa 80, miaka iliyobaki ni michache. Na ndani ya hiyo miaka 80, kuanzia 60 mpaka 80 ni miaka 20 ya uzee. Unaelewa? Mtu mwenye miaka 60 anafanya kama ninayofanya. Kwa hiyo sina muda wa kupoteza. Wewe endelea kupiga, endelea kutokunoa kipawa chako, endelea kubeba watu moyoni, endelea kufanya vitu, utajua mwenyewe unajichelewesha. Naongea na wote ili ule utumishi ule uliopewa ule uende nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui unaelewa?
Yes.
Kwa hata kwenye kipawa chako hivyo hivyo. Kwa muda hapo ambao upo tunafanyaga, tunatengeneza watu wa kutusaidia, lakini pia tunapigana tumalize ile kazi. Kazi gani? Si ndio ninayofundisha, kazi ambayo Mungu amekupa.